Habari za muda huu, karibu tuendelee kujuzana stori zote ambazo zimetrendi kwenye mitandao na zile ambazo zimeweza kutufikia kwenye meza yetu siku ya leo. Sasa watu wengi sana wameonyeshwa kuguswa na tukio la Diamond Platnumz kuonyesha namna ambavyo anampenda Zuchu na kuonyesha kwamba yeye na Zuchu bwana, hata waombea muonge nini, yeye hawezi kuachana na Zuchu. Takriban siku kadhaa tuliona namna ambavyo Diamond alishare picha akiwa na Zuchu. Walipiga photoshoot fulani hivi, Zuchu kitumbo kionekana kwamba tayari Zuchu ni mjamzito na vitu kama hivyo. Hapo watu wakawa wameongea maneno mengi sana na kumpongeza na lakini kumbukwe tu tayari Zuchu ameshatolewa mahali na Diamond Platnumz, so muda wowote saa yoyote tutegemee tukio la ndoa ya wawili hawa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa Diamond bwana na Zuchu juzi wameonekana wamefika hospitalini pale kwa ajili ya kwenda kucheki afya, lakini na vitu kama hivyo hapo, tena pia kujua maendeleo ya mtoto na kiumbe ambacho amekibeba Zuchu kwenye tumbo lake, I mean ule ujauzito, kujua maendeleo yake na vitu kama hivyo hapo. Sasa kipindi wanaenda pale hospitalini, Zuchu hakuwa peke yake, pembeni yake alikuwepo Diamond Platnumz pamoja na mama Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Mama Dangote, pamoja na bibie Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu. Nini ambacho kiliwapeleka hospitalini, watu wengi wakawa wanatamani sana kujua, lakini za ndani ndani tu ni kwamba Diamond na Zuchu walifika hospitali kwenda kujua maendeleo ya mtoto na kujua jinsia ya mtoto, kama ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike. So majibu pia yakaja mazuri na walitoka pale wakiwa na furaha. So akashauriwa, Diamond akashauriwa vitu vingi sana na daktari, namna ambavyo anatakiwa kwa sasa hivi awe karibu na bibie Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mjamzito na muda wowote tutegemee jambo lolote, hata kujifungua kwake. Kwa hiyo Diamond amepewa ushauri kwamba kwa kipindi hiki hapa anatakiwa awe karibu sana na mpenzi wake, kama kumwangalia, kumjali, kumpa ushauri na nini, ili asiwe tu bored na vitu kama hivyo hapo. So hata pia kumfanyisha fanyisha mazoezi vya sky kindezi ndezi nini na vitu kama hivyo hapo. So comment pia zikaja nyingi sana baada ya Diamond kushare kupitia Insta story yake, ameshare ile short clip akiwa pale hospitalini na nini, watu wakawa wamecomment video vingi sana na kusema kwamba katikati tulisikia kwamba unarudiana na Tanasha, mbona tena huku tayari bibi Zuchu shampa ujauzito na nini na kuaje? So Diamond mpaka sasa hivi hajaongea lolote. So lakini kubwa zaidi watu wamempongeza sana. Watu wamempa hongera sana, lakini pia dada yake Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Esma Platnumz amempongeza sana wifi yake Zuchu kwa kumbebea ujauzito Diamond Platnumz na kumwahidi endapo atajifungua salama atamfanyia bonge ya surprise na kumpatia zawadi ambayo hatoitarajia. Kwa hiyo mambo yamekuwa hivyo, so tutarajie muda wote saa yoyote bibi Zuchu anakwenda kuitwa mama. Mimi nikuombe tu subscribe, usisahau kubonyeza alama kengele na vitu kama hivyo hapo. Share, comment, like ukipenda, itakuwa nzuri zaidi. Ciao.